Mi nataka tuzungumzie mziki bwana. Sasa hivi mziki wa Tanzania nadhani umevuka mipaka na wasanii wetu wanafanya vizuri sana. Mpaka Rick Ross ameamua kumention msanii ambaye anatoka Tanzania Harmonize kuwa ni msanii kwake ni msanii pendwa sana ambaye anaipresent vizuri Afrika. Tunataka tufahamu na kutoka kwako kwa sababu umeishi China muda mrefu. Huenda mziki wetu ukawa umepenya sana. Nataka nifahamu hii kutoka kwako. Msanii gani ambaye anafanya vizuri kwanza China, na tunataka tufahamu, je, kweli Harmonize kwenye mitandao ya China ameweza kutake over kama tulivyosikia kwa watu kadhaa hapa Tanzania wanasema kwamba Harmonize ndo anafanya vizuri sana China?
Wasanii ambao wanafanya vizuri kwa China of course ni, to be honest, mi nijaribu kwenda sehemu za starehe. Mi ni kijana, sometimes kuna weekend na nini, unaweza ukaenda namsikiliza Harmonize kweli, unamsikiliza Diamond Platnumz, unamsikiliza Alikiba, yaani ni watu ambao for sure unawasikiliza. Ukienda masokoni umeona bwana, kama Harmonize ngoma yake ya Single Boy, ukienda masokoni unakutana na Wachina wanasikiliza, yani they don't know nini ameimba, lakini wana enjoy. Sio, unaelewa vizuri eh? Wanamsikiliza Diamond, wanamsikiliza Alikiba. Kwa hiyo speaking about music, muziki wetu kweli unaenda, lakini pia kumbuka hao ambao sisi tunasema ambao wako nje kama labda wakina Rick Ross kama ulivyosema ndugu mwandishi, washikaji ambao washafanya vitu vingi sana duniani. Sasa hivi washaona kuna masoko mengi washayateka, wana target zao bro. Mtu ukitaka kufanya kitu lazima uwe na target, yani if you have a target lazima ufanikiwe. Kwa hiyo you never know sasa hivi what do they think, labda wanafikiria kwamba sasa hivi tunahitaji kuja Afrika kinguvu zaidi, tofauti na zamani kwamba naweza zikapigwa ngoma 10 Bongo, moja inapigwa Marekani. Sasa hivi labda wamepanga target zao za kwamba sasa hivi acha tuingie kabisa Bongo kinoma noma. Kwa ni target tu, mimi siamini kwenye kufanya vizuri sana, ila naamini kwenye target. Lakini tunamshukuru Mungu pia wasanii wetu sasa wanaenda mbele zaidi, wanafanya vizuri. Yani mwanzo hatukufikiria hivyo wala hatukuwaza kufika huko, lakini sasa hivi wamefika sehemu nzuri, naweza kusema tunamshukuru Mungu kwa hilo pia.
Ya Issa Azam bwana alitustaajabisha, naweza tukasema kama hivyo, alivyosema kwamba Mchina hana Instagram, hana YouTube, hana TikTok, wana TikTok zao kule, na anasema kabisa hawamjui Diamond, hawajui hata mziki wa Tanzania. Wewe Diblo unakuja unatuhakikishia hapo kwamba unapita mpaka kwenye masoko, anapigwa Harmonize, anapigwa Diamond na unawasikia kinoma noma. Sasa hapa tumwamini nani Diblo? Wewe au Issa Azam?
Okay. Speak
Au kuna China mbili?
Hapana, China ni moja tu. Speaking of kuhusu masuala ya mziki, ngoja nikwambie. Wachina alichokiongea Isa, naweza kusema kama ndugu yangu. Kuhusu swala TikTok, kweli na TikTok yao, Instagram hawadili kabisa na Instagram hivyo, umeelewa vizuri eh? Wao kule wana WeChat, umeona WhatsApp sasa hivi wanajaribu kutumia kwa sababu wanafanya kazi na wafanyabiashara wengi wa Afrika. Kwa hiyo wanajitahidi na wao kuja huku. Ila speaking of Instagram kweli hawadili na masuala ya Instagram na nini, lakini baadhi sasa hivi wameanza washaanza kuelewa kwamba okay, kwa sababu tunafanya kazi na watu gani. Mbona hata mwanzo walikuwa Kiingereza hawajui, Kiswahili hawajui. Sasa hivi kuna migahawa kabisa kule wako wanafanya kazi wa China, lakini kuna dada anaitwa Aisha anaongea Kiswahili mwanzo mwisho, anakupikia hadi mlenda. Kwa hiyo washagundua kwamba sasa hivi kwa sababu wao wanapata hela nyingi kutoka Afrika na especially bara letu la Afrika, labda East Africa, Tanzania, wanaona acha tuingie kwenye mifumo yao ili na sisi tupate. Nimekuambia pale pale narudi kwenye target. Unapoweka target zako lazima ufanikiwe. Wachina sasa wameweka target sana East Africa, Tanzania labda na Malawi, yani hizo nchi za karibu. Kwa hiyo kabisa kwamba lazima tujifunze Kiswahili, lazima tujifunze Kiingereza. Zamani ilikuwa tukienda pale unaweza kuongea na Mchina akwambia chimdo haelewi chochote. Lakini nowadays wanaongea Kiingereza, wanaongea Kiswahili, unafika yeye mwenyewe anatamani. Kwa hiyo tunakuwa na issue ya ku exchange size. Yani ukifika anakuambia you will teach me how to speak Swahili and English, na yeye anakuambia pia na mimi nitakwambia mimi you will teach me how to speak Chinese. Kwa hiyo tunaenda pamoja. Kwa hiyo kwa swala speaking about mitandao kweli, lakini sasa hivi ndo wanakuja, ila Instagram kama sijui TikTok kweli, wana TikTok zao, Instagram ni hiyo hiyo, lakini labda mpaka uelekeze na nini, ila huko mbele tunakwenda nadhani ni kutamu. Kuna vitu vingine anazungumza ukweli, vitu vingine ndio hivi kama unavyoona, lazima mtu pakue nyama upande wako.
Sawa, hapo hapo nijazie kidogo. Umekuwa na love kubwa sana na msanii huyo ambao umesema anafanya vizuri Harmonize. Na still sasa hivi tumeona kwenye baadhi ya vitu vyake vingi sana hapa Tanzania watu wanamzungumza kwenye masuala ya mahusiano kidogo kuhusiana na yeye na Posh Queen. Wewe ulikuwa uko China, nadhani hivi ulikuwa unaviona labda kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na ulikuwa unasikia tuhuma ambazo zilikuwa zikiendelea baina yake na DJ Seven. Lakini watu wamebless sana mahusiano yake yeye na Posh Queen. Huenda kwako ukiwa kama mwanafamilia, nadhani ulikuwa karibu sana na Harmonize na mara nyingi sana ulikuwa ukimvesha hadi Ibra kipindi uko unafanya kazi na Shalo. Hebu tuiweke sawa, ulivyopata taarifa Harmonize amefanya tofauti kidogo na ndugu yetu DJ Seven, wewe uliiwekaje bwana?
To be honest, kikweli bwana, unajua masuala ya mahusiano na masuala ya maisha kawaida ni utofauti kidogo.
Kwa ubinadamu, binadamu yote yule, kama ni kweli, kwa sababu tumeona, mimi nafuatilia, tumeona dada aliwahi ku improve kwamba yeye hajawahi kuwa kwenye mahusiano na Seven. Kwa hiyo kama sasa hatujajua, hatuna uhakika, we are not sure kama ni kweli anachokisema yeye, lakini kazungumza yeye, sisi tunaamini ambacho kitu amezungumza yeye. Kama ni wrong, hatuwezi kumpata mtu ambaye atathibitisha, kwa sababu wakati yeye amekanusha, tujaona DJ Seven lakini speaking, kama ni kweli mchizi amefanya vile, amekosea sana, kwa sababu hakuna kitu kinauma bro sana kumfanyia jambo lolote lile baya mtu wako karibu. Ogopa sana mtu when I someone amekutrust alafu baadaye unakuja kumfanyia unyama. Mimi najua bro, mimi nimeingia, mimi nimefanya industry ya muziki, najua washikaji wengi wanaokaa kwenye muziki, hizo kampuni zote unazoziona, lebo zote wanakaa kishikaji. Wachache sana wako kwenye mikataba. Kwa kishikaji, unajua mara kishikaji, yani kwamba oh, sasa tulipata tunachokipata utapata kidogo, maisha fanyeje yaendelee.
Maisha yaende.
Mimi nimeishi for long time sana, miaka mingi kidogo, yani nimekuja hapa mjini nilikuwa nafanya hizo issue. Kwa hiyo mimi najua, kwa hiyo mimi anavyoumia muuni kama ni kweli najua anavyoumia, kwa sababu mimi naamini kabisa Harmonize hakuwa anamlipa mshahara mchizi. Walikuwa wanafanya for love, walikuwa wanafanya kwa washikaji, kwa bwana. Ndio maana mchizi unaona alikuwa anafanya project zake, Muni anamsupport, alikuwa anafanya show zake. Yaani naamini kwenye 100% kwamba lakini kama amefanya kile kitendo, kama ni kweli, kama kamfanyia lile kosa, inauma sana, inauma, lakini tusifanye hivyo. Lakini ni kuambia kitu kingine ndugu zangu, kwa game la Bongo, yani wao hawaamini kwenye kukutapeli hela. Wao hawaamini kwenye kukufanyia chochote. Wao wanachokiamini ni kukuchukulia mwanamke wako. Yani walichotengeneza game la Bongo, hiyo nakwambia sio leo.
Wakuumize yani.
Yani kwa sababu wanaamini kitu kinachouma kwenye dunia ni mwanamke ambayo, na wanaangalia mwanamke ambayo unayempenda sana. Kwa hiyo akimchukua mwanamke ambaye unampenda sana, ni rahisi zaidi wewe kuumia. Kwa hiyo wanaamini sana kwenye wewe. Wanajua tukikutapeli milioni 200 wewe. Sio mwana Makonde alilipishwa shilingi ngapi na Diamond? Si hela nyingi.
Hela nyingi.
Lakini leo hii sio mwana na enjoy kwa sababu hela zinatafutwa. Lakini walianza chokochoko kipindi kile yuko na Sara, akaona hao usinitanie. Kwa sababu kumuumiza mtu ukimchukua mwanamke wake ni rahisi. Wewe kujimaliza kwa mwanamke wako ni rahisi kutoa madhaifu yako na anayekujua. Kwa hiyo ukimteka yule akimweka sawa, kutoa siri wewe umeisha. Kwa hiyo kama kweli kafanya kitu sio kitu kizuri, mimi sijapenda. Sio kitu kizuri kabisa.
Ibro, tumalizie na hili hapa kwenye ushikaji hapo umezungumza label hapa Tanzania nyingi wanafanya kazi kiushikaji bila mikataba pia. Nadhani unafuatilia mziki pia, umekuwa ni mdau pia wa mziki, wewe pia umewahi kuimba mziki nao pia tunafahamu mziki ni damu yako kabisa. Kile ambacho kimetokea kati ya Chino na Marioo, wewe umekitake vipi sasa kama mdau wa mziki wa Tanzania? Unadhani ndio yale ambayo tunazungumza ushikaji ukizidi basi watu wanazoeana, ama unadhani Marioo pia kuna namna amefeli?
Sasa hapa ukiangalia the way mgogoro wao unavyoendelea, unaona kabisa labda unaweza kuona yani mgogoro unavyoendelea unaona kabisa kwamba mtu ambayo anajaribu kutafuta sana peace ni Chino. Ni mtu ambaye anapambana sana kutafuta peace. Chino mimi namjua long time kidogo, ni mdogo wangu wa Morogoro. Umeona bwana. Marioo pia namjua kabla hajawa Marioo. Kwa hiyo nazijua tabia zao. Marioo ni mtu fulani ambao of course ni kiburi. Umeona bwana, lakini watu wa Morogoro pia ukimvuruga kidogo, mtu wa Morogoro akitafuta lake anakuwa hivi. Yaani anakuwa mpole sana. Lakini unapojaribu kumpanda zaidi anataka kukuonyesha makucha yake sasa.
Kurudia.
Kwa hiyo sasa ukiangalia mgogoro wao unavyoenda unaona kabisa Chino anajaribu kutafuta peace sana, anajaribu kuposti kwamba jamani sije katokea na mimi nikaitwa moja kwa mbili tatu, umeelewa vizuri. Lakini kwa alipofikia pale sijajua show yake ya juzi wale walienda?
Hakwenda.
Kwenda.
Akwenda. Sasa alipofikia pale naona kabisa ni pabaya. Ni pabaya kwa sababu kama Chino aliwahi kumsupport mchizi. Unajua sisi, ngoja nikwambie kitu kimoja, sio tu kwenye muziki. Kwenye vitu vingi sana kwenye maisha watu wanachofeli ni kwamba, yani kwa mfano wanaamini, kwa mfano wewe unafanya kazi media, lakini na wewe pia unafanya kazi media. Huenda wewe media yako ni kubwa kuliko huyu, lakini mmejaribu kufanya kama collaboration kwamba tunatengeneza timu yetu. Kwa hiyo watu wengi wanaamini kwamba mkubwa always akosei. Yaani anaamini kwamba wewe hakuna maka bila mwanangu abanike au nani. Umeelewa vizuri? Sasa kitu ambacho kinachokosewa ni kwamba Marioo na Chino ni washikaji, lakini ni familia muda mrefu. Umeelewa vizuri? Sawa, tunajua kwamba watu wengi wamemfahamu Marioo Chino kupitia Marioo, lakini pia Chino na mchango wake kwa Marioo, amefanya vitu vingi pia, sio? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo haya maisha yanakuja ni kutegemeana, na huwezi kujua, huenda kesho akawa hatima ya Marioo akawa Chino, you never know. Umeelewa vizuri? Lakini watu walionage hilo, ukiwa kwenye peak, kwenye kiti kile cha uongozi, unakuwa huwezi kuona shida ama changamoto za hapo chini. Lakini ukishaona umedrop ndo utajua kwamba kumbe bora ningeishi. Sasa mwisho wa siku mimi najaribu kuambia wale wote mimi ni familia zangu. Kama ni kweli wako kwenye mgogoro, I don't know it's attention au it's real, lakini sidhani kama attention mtu akaandaa tukio lake kama lile amelipromote akatumia magharama alafu ukajua tokea, inaweza ikawa ni kweli. Kama ni kweli, wajaribu tukuyamaliza. Unajua nikwambie ni kitu ndugu zangu, maisha sasa yamekuwa ni mafupi sana.
Umeona, kwa mfano sisi tunasafiri hivi na nini, unakaa kwenye ndege unawaza vitu vingi, unaona hivi ikitokea hapa mimi na mabifu na mtu fulani, ikitokea nimenani jamaa atafikiri vipi? Tuna risk sana, lakini sio tu mimi kwenye ndege, hata wewe leo hii unapanda bodaboda au gari unawaza vitu vingi pia. Kwa hiyo haina haja ya maugomvi, especially tukiwa vijana, bora ukayamaliza mambo mapema kabisa. Yaani okay, tugombane au nini, lakini tumalize, wewe ubaki na peace, mimi nibaki na peace, kila mtu apite vyake, lakini sio kurushana maneno na nini, sio unyama. Kwa hiyo jamani, mimi nawashauri tu kwamba bora wakamaliza, lakini kama ikishindikana zaidi, bora tu na yeye aendelee na nini na maisha yake, kwa sababu kila mtu kina, mimi naamini kila kitu kina wakati wake. Wakati ukifika, wakati wao labda ulifika, kwa sababu ametoka muda mrefu pia. Hakuna adui anayedumu milele, lakini pia hakuna rafiki anayedumu milele. Kwa hiyo kuna mwisho, pia kuna mwisho. Kwa hiyo kama kuna na conflict wamalize, kama haiwezekani basi kila mtu ale zake hivyo. Ushauri wangu kwa wewe.
Okay, Dibo, mimi la kumalizia hapo hapo, nadhani pia umezungumzia conflict hapo na umezungumza mambo mengi ya watu kuwa peace. Ulikuwa meneja wa Sharobaro wa Instagram na kuna mambo mengi yametokea hapa kati, watu hawakuyasikia yale mazungumzo yenu ya kuweza kutokuwa sawa baina yako wewe na Sharo. Watu wameona tu ghafla tu umetoka uko Apex Cargo, Sharo anaendelea na maisha yake. Tunataka tufahamu hii kutoka kwako na sound vipi? 2024 hapa imekuwa ni mwaka mzuri sana kwa watu wengi kusema madhaifu ya watu, kusema ukweli ili tuweze kuishi kwa love. Hebu tuambie ukweli, baina yako na Sharo kuna tatizo gani? Na kama kuna tatizo la hebu tuweke sawa hapa ili tuweze kumaliza utata huu.
Mimi labda niwaambie tu Watanzania na watu ambao wananitazama, mimi sijawahi kuwa na shida wala tatizo na mtu yoyote. Sharobaro ni kijana wangu, umeona bwana. Unajua nikikwambia kijana wangu, yaani ni kijana wangu. Mimi Sharobaro najuana naye, yani sio Sharobaro namjua wewe. Yaani mimi Sharobaro najuana naye, mimi ndo boss. Ndio najuana naye ni kipindi hicho. Kwa hiyo way back, sikumbuki ni miaka mingapi, lakini ni mingi yako. Kwa hiyo yeye alikuwa anajitafuta, mimi nilikuwa najitafuta, tukakutana, Mungu amebariki, riziki yangu ilikuwa ni kubwa at least kwa kipindi kile kidogo. Yeye akawa anajitafuta, alikuwa ni mwanangu, tulikuwa tunazinguana na nini, lakini maisha akawa yanaenda, tumesapotiana, yeye amenisupport mimi, mimi nimemsupport yeye pia pakubwa, na yeye kanisupport mimi pia pakubwa. So mimi sipendagi sana kuongelea matatizo ambayo yanatuface mimi na mwanangu au na mshikaji yote, lakini of course ilitokea ilivyotokea, hakuna mtu aliyoweka wazi kwenye mitandao wala nini. I don't know hata wewe swali umeyapata wapi. Kwa hiyo umeona bwana, kwa sababu mimi naamini sikuwahi kusema popote, lakini hata yeye mwanangu hajawahi kusema popote, lakini tu watu wajue ni kwamba mimi saizi niko sehemu nyingine kwa amani kabisa. Mimi nafanya kazi saizi kwenye kampuni Apex Cargo, kampuni yangu bora sasa hivi napendwa, na ambayo inapendwa na Watanzania wengi, na kimakazi pia siko Tanzania, nimehamishwa hapa sasa niko China, kwa hiyo naishi kule. Kwa hiyo huenda labda sometime naye umbali wa kutokuwa karibu na mchizi, watu wakawa wanahisi vitu kama hivyo, umeona bwana. Lakini speaking ukweli kabisa, tusipindishe pindishe, mimi na mchizi hatuko sawa, lakini sio kiugomvi, ni kwamba tu wakati ulifika umeisha, yeye na maisha yake, mimi na maisha yangu, lakini hatujawahi kukutana muda mrefu, sijui, lakini tukikutana mimi nadhani tutaweza tukasalimiana kwa sababu sisi ni binadamu. Lakini kama nilivyokuambia bro, mimi bado kijana sana, alafu natafuta maisha sana. What I believe pia Sharobaro pia ni kijana anatafuta bado maisha sana. Kwa hiyo mimi siamini sana kwenye maugomvi ugomvi, siamini sana kwenye vurugu vurugu hizi, kwa sababu riski kila mtu amempangia zake. Ila narudi pale pale tu kwamba kinachotakiwa umheshimu yoyote ambao unafanya naye kazi. Yaani usimchukulie mtu poa bro. Yaani even mimi leo hiyo uko hapa bro, you never know kesho nikakukuta BBC. Kwa hiyo I respect tu, lakini pia lazima uheshimu hustle za mtu. Hivyo vitu vingi ambavyo watu wanachukuliaga simple ni vile wanapoona kwamba mimi tayari nimefika hapa, huyu enda labda mimi ndio nimefanya amekuwa hapa, au bila mimi huyu hawezi. Hapana bro, amini sana, kama unamwomba Mungu muombe Mungu, pambana sana. Watu wanaona unachokifanya. Kwa hiyo wakati wako ukifika ndo kama hivi sasa tunabadilisha ndege tu. Umeona bwana, China unaifanya kama Kariakoo. Yaani unatoka Tabata unaingia Kariakoo unaibadilisha wewe tu. Kwa mwaka unasafiri mara 8 sasa hizi narudi Bongo. Umeona hapa na wiki 2 tu narudi tena. Kwa hiyo ni wakati wa Mungu ukifika unaona kila kitu kinakwenda. Kwa hiyo speaking about Sharobaro, mimi naweza kusema ni kijana wangu, mimi nampenda sana na anajua yeye, na namtakia maisha marefu na namtakia mafanikio makubwa zaidi. What I believe kwamba kila kitu chenye mwanzo kina mwisho. Kwa hiyo tulikuwa washikaji, ushikaji wetu umefika mwisho. Hivyo.
Kutosha hapo.
Agana nao kwa mtindo huu.
Kichina hakuna kusema tu nyiho, labda unawasalimia habari.
Ndo maana yake gani?
Yaani kwamba habari yenu nyiho, umeona bwana, labda naweza nikasema Buda ni vizuri.
Buda maana yake nini? Maana nilikuona kuna clip zako ulikuwa unawasalimia Wachina. Buda Buda.
Ni vizuri, ni vizuri, lakini pia niseme shenshe, labda hiyo ni asante.
Umeona kwa so shenshe kwa waandishi wa habari wote mliokuja kunipokea siku ya leo na kushow live, ndugu zangu. Mungu awabariki sana, na nimalizie tu kusema watu waendelee kusafisha bidhaa zao na Apex Cargo ndio kampuni bora na salama sasa hivi ya usafirishaji namba moja kwa Tanzania. Kwa hiyo wanangu, nimerudi Bongo, nimetua. Karibuni, kama mnavyoona mizigo imefunguliwa, hizi zilikuwa ni kodi tulizo kuvaa. Kwa hiyo tukutane sasa mtaani. Umeona bana, tukutane mtaani. Mimi nashukuru sana na Mungu awabariki sana. Endeleeni kusupport vitu vizuri ndugu zangu. Endeleeni kusupport Apex Cargo.
Asante sana.
Asante sana.
Shukrani.
Ngoja kushuti hapo na nani?